Kula sasa. Wewe si mlo wa kula. Endelea kula.
Ah, unatokea wapi?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Unatoka wapi?
Nilienda kwa dada.
Sawa, unatoka kwa dada yako. Ila kuna kitu tukazungumze. Hivi mke wangu, humu ndani mume nani? Mke nani?
Mume wangu. Hivi hilo ni swali la kuniuliza mtu kama mimi kweli jamani? Mume anajulikana, mume nani na mke nani? Unajua vizuri sana.
Mimi na sababu ya kuuliza. Maanake sioni faida ya mke humu ndani. Na wala sioni mimi thamani yangu kama mume humu ndani. Taarifa njema kutoka kwangu. Nahitaji kuongeza mke wa pili.
Unasemaje?
Nahitaji kuongeza mke wa pili. Na hivi sasa ninavyoongea nishamtuma mshenga kwenda kupeleka posa.
Sasa hapa ndo naelewa kati ya wewe na yule Sheikh Rashid yule, kwa sababu haiwezekani mimi nikutane naye afu aniongelee vitu ambavyo havipo. Kumbe mshaka mmejadiliana vitu vya kijinga vya kipumbavu, afu unakuja hapa unaniambia tu nataka nioe mke wa pili. Yaani unanichukulia, unaniletea taarifa mimi kama jirani, si ndio hivyo?
Alafu isitoshe mimi Sheikh Rashid sijaongea naye swala lolote kuhusu wewe. Ila ni maamuzi yangu.
Nisikilize mume wangu. Hivi vitu ambavyo wao unavyokurupuka, yaani moyo wako jinsi unavyokutuma ufanye kama unavyotaka kufanya, mimi hiyo haiko sawa.
Haiko sawa.
Haiko sawa kabisa. Yaani huwezi kunipa taarifa tu mimi kama jirani. Unanipaje taarifa mimi kama jirani?
Taarifa njema ndio hiyo. Nahitaji kuongeza mke wa pili.
Usinifanye kama mimi mtoto mdogo. Humu ndani hakuna mtu yoyote ataoingia. Hiyo ndoa ulioipanga kamtafutie chaka la kumpeleka huyo mwanamke wako. Lakini sio humu ndani. Hatoingia mtu wowote. Mimi ndo ninavyokuambia.
Mimi nimeshaongea, utake usitake, mimi naongeza mke wa pili humu ndani.
Tutajua hapo hapo mwanamke nani na mwanaume nani. Lakini kwa kuingia mwanamke mwingine humu ndani sio kweli. Yaani kama mimi ni mke humu ndani, haingii mtu wowote. Mimi ndo nishasema. Haiwezekani ushauriane vitu vya kipumbavu huko na shehe mwenzio, alafu mje kuniambia wewe unataka kuoa. Kiurahisi urahisi tu mnanichukulia poa.
قد كان بالسقم دهرا طريق.
Ah, baba za kunitupa. Maana siku nyingi hata hamjanitembelea.
Hamna mama, ni changamoto za maisha.
Changamoto ni za kila mtu babangu. Yaani kwenye maisha huwa changamoto hazikosekani, asikudanganye mtu. Hata sie pia tunapitia changamoto.
Ila mama, changamoto kwangu mimi ya maisha ipo nyingi sana. Hasa kwa mwanao Aniram, ana changamoto nyingi.
Kwa jinsi nilivyomlea mimi Anilamu huyu.
Ni kweli mama anachokisema. Umemfundisha vizuri, lakini kwangu mimi sioni wema wake.
Sawa mwanangu, lakini hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini sisi binadamu wote mapungufu tunayo. Ila ni kuvumiliana. We ukisoma mapungufu yangu, basi inatakiwa mimi univumilie. Na mimi vile vile mapungufu yako vile vile niyavumilie, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwenyewe anajijua kwamba ana mapungufu yapi. Ila mwenzie ndio anajua kwamba huyu ana mapungufu. Kwa hiyo inatakiwa uendane naye kutokana na mapungufu yake mwanangu.
Ila mama Nilam na mamangu umegandamiza furaha yangu ya moyo wangu. Anilam mimi sijampenda, ila nilifanya tu kwa kuwa mama yangu ndo ametaka.
Baba, yani umefikia huko? Sasa mwanangu, kama lile swala lingekuwa haliwezekani tangu mwanzo, bora ungekataa. Sasa wewe ulikubali vipi mpaka tunakuozesha leo mpaka unakuja kusema maneno kama hayo? Hizo kauli sio mzuri. Pale pale ungesema jamani, mimi ingawa nyinyi mnataka hivyo, lakini mimi hapana, huyu mtu sio chaguo langu. Mwanangu, mbona ulikofikia siku?
Nimefanya hivi ile kwa heshima mama yangu na heshima yako wewe. Na hivyo si punde tu mwanao atakuja hapa na virago vyake.
Sitomtaka tena kuja kule nyumbani kwangu. Na ole wake arudi tena, nitachomfanyia utakuja kujuta katika maisha yako.
Makubwa.
Asalamu alaykum mjomba.
Waalaikum salam mjomba, vipi hali hapa?
Salama.
Wazima wote?
Wazima, karibu.
Mjomba, simu yako mjomba imenistua. Nini shida?
Simu yangu ni ya kawaida tu. Na ndio maana nimekuita hapa. Ila mjomba, mimi nimepata mchumba.
Mashallah.
Na amesema anataka kutoa posa.
Jambo la heri mjomba, lakini kwa dunia tulionayo mjomba, mchumba mwenyewe umemfuatilia vizuri, umemchunguza, unamfahamu kiundani au ndo ana mazingira gani?
Nimemchunguza ndio. Na mazingira yote ya dini. Ni mcha Mungu.
Ni mcha Mungu. Mashallah, mashallah. Anaswali kabisa yani.
Kabisa.
Mashallah, mashallah. Maana unafahamu sie hatujapinda pinda, sisi tumelelewa kidini, tumekulia kidini, maisha yetu ni ya dini. Sasa ukija ukatuletea kijana wa hovyo, utatushangaza, tutufedhesha sisi wajomba zako na mama yako. Nafikiri mama yako nafahamu alivyokulea mpaka nafikia na kuacha kwenye nyumba peke yako kama hivi. Manake anaamini kabisa kwamba anaacha binti yake katika malezi aliyomlea mazuri, ndio maana hivyo. Kwa hiyo na wewe ukitutaka unataka utuletee kijana mwenye maadili.
Yeye ana maadili tu mjomba.
Sawa sawa. Naitwa nani?
Ramadhani Rashid.
Mashallah, mashallah. Jomba, kwani huyo mchumba wako anatarajia kuja lini?
Ila akasema tu tuvute subira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante.
Mjomba.
Na.
Mtu wenyewe tunamzungumzia ni huyu hapa.
Ndo huyu? Ndo huyu mwanaume ambaye ulinipigia simu kwa ajili ya kuja kunieleza?
Ndio, ndo huyu.
Huyu ndo ambaye anakuja kuleta barua?
Ndio mjomba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mjomba.
Kuna nini mjomba?
Hivi unamtambua vizuri huyo?
Ramadhani, mnajuana na mjomba wangu?
Mjomba tunafahamiana.
Hapa hakuna mwanaume kabisa. Sio sahihi kabisa. Mimi kama mjomba wako kukuacha wewe ndo kaishi na mwanaume kama huyu. Ni mwanaume ambaye hafai kabisa. Ila wacha mjomba nikwambie ukweli.
Lakini tatizo gani shehe? Tatizo gani?
Una muoga ustazi, ustazi uchawi nini?
Wewe vipi? Wewe vipi? Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini jamani? Nini tatizo? Nini tatizo jamani? Tatizo nini? Tatizo Naomba tatizo nini?
Unajua bwana?
Nilikuwa katika msikitini. Msikitini nini?
Msikiti babu.
Tatizo nini? Jamani?
Ujue wewe unaona? Afusi mkuda huyo.
Tatizo nini jamani?
Nisikie chini. Lala lala. Lala.
Tatizo nini?
Tulia chini. Wewe. Wewe wewe usiniangalie. Shamba ukigeuka. Wa wewe. Chana hapo shamba.
Ramadhani. Hivi ni wewe kufanya mambo haya? Kwa nini umefanya hivyo?
Mimi sikufahamu kama ni mjomba wako, ni mjomba wetu. Afu isitoshe mimi ndio katika harakati za utafutaji tu.
Utafutaji kwenye kuiba?
Ni ibilisi tu ambaye amenipitia. Lakini sikufahamu, lakini kama ningefahamu nisingefanya jambo hilo. Nisamehe sana. Najua pia hata dini yetu hairuhusu kwa ile jambo ambalo nimefanya. Hata Mwenyezi Mungu akimpendezi jambo hili nililofanya.
Ramadhani, jua kiasi gani mimi ninavyokuamini. Eh? Unajua kiasi gani nakuamini? Mbona unavunja uaminifu wangu kwako? Kwa nini?
Nisamehe.
Ondoka nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mimi naondoka, natambua kwamba nakupenda sana.
Mjomba, nisamehe sana mimi.
Basi mjomba, usijali, nimekusamehe. Usilie sana mjomba. Hii yote ni mitihani tu ya dunia. Mungu atakujalia utapata mwanaume bora na anayekupenda. Imekuwa ni vyema Allah kaweka bayana mapema kabla mambo hayajakuwa mengi. Sawa mjomba wangu, usilie mama eh? Haya, nyamaza mjomba eh? Sawa mjomba. Fanana sana na mama yako.
قد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam mume wangu, umeamka?
Ah, nimelala. Kanzu yangu iko wapi?
Kanzu gani?
Ile kanzu yangu nyeupe.
Mimi nguo zote nimezitoa ndani, hizi hapa nazifua. Ikiwemo na hiyo kanzu nyeupe ipo humu.
Sasa unafuaje nguo wakati mimi nahitaji kuivaa sasa asubuhi niende kazini?
Mume wangu, nguo mimi nimeziangalia nimezikuta chafu. Nimechukua nguo zote hizi hapa nazifua. Sasa unanilaumu nini?
Sio kutoa nguo chafu ndani kuja kufua unanikosea. Ile kanzu ulifua juzi, kanzu ya sasa hata sijaivaa ile kanzu mke wangu.
Kanzu chafu hii. Mimi nimeiangalia nimeiona chafu ndio maana nimechukua nimefua, alafu isitoshe wewe hauna kanzu moja.
Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio?
Nisamee bure.
Kwa hiyo nikikusamehe ndio hiyo nguo itakuwa tayari ushaika katika kamba ishakauka na ichukua na ivaa mimi kazini, si ndio?
Mume wangu, wewe una kanzu ile ya kaki, una kanzu ile ya blue, una kanzu ile rangi ya maruni, zote unazo, ziko wapi? Au ndo nataka kuvaa hii nyeupe kwa kuwa nimechukua mimi ndani naifua?
Kanzu yangu nahitaji niivae nyeupe niende kazini.
Mimi nguo nazifua hizi hapa ikiwemo na hiyo kanzu nyeupe ndio hii hapa mimi nafua. Sasa unavyoniambia sijui swala la kanzu, sijui masuala ya nini, mimi nashindwa kukuelewa kiukweli. Hivi unataka tuishi maisha gani? Eh? Nikisema ni vile unavyotaka niwe, unanishtumu. Nikibadilika niwe mke mwema vile vile unaanza kulalamika. Unataka niwe mwanamke wa design gani labda? Au unataka tuishi maisha yale yale kama ya mwanzo? Yaani nashindwa kuzielewa. Sijui unataka nini, sijui. Maana mtu akifanya hili anakuwa hivi, akitaka kufanya hili anakuwa hivi. Ha? Bado sijaisuuza hiyo.
Sio kazi yako, si umeelewa?
Sasa nguo si mbichi hivi mume wangu unavaaje sasa nguo mbichi kama hivyo jamani?
Nitavaa hivyo hivyo. Unakaa vui.
Makuu. Unajua unataka kunichekesha? Sasa nguo si mbichi hiyo lakini mume wangu jamani.
Itakaukia mwilini. Usio unataka mimi nguo mbichi, si ndio?
Hauna lolote, hauna cha kazini, hauna cha wapi. Unapotaka kwenda nishapajua.
Utaendelea kujua hivyo hivyo.
Haya, nenda kaoa na huo mguu wako mbichi. Uko jirani sijui utapita pita vipi njiani.
Nitakao najua wewe nimetoka. Wewe mimi nitakao kwa usiwazi. Kwa sababu mimi umenikomoa, si ndio?
Makubwa. Haya, safari njema.
Na utajua wewe. Wewe baki salama.
Haya. Haki ya Mungu, hizi bangi sijui kitu gani, nashindwa hata kumuelewa. Sasa wewe mguu mbichi ule anatoka nao kuputu kuputu huyo. Sasa kule njiani anaenda nini, anapitaje? Wanaume wengine hawa jamani. Ka, na nimefanya makusudi. Najua anapokwenda. Aende aende.